Asante Mheshimiwa Mwenyekiti, nilikuwa nikipigia kelele sana swala hili na sasa sijui kama nitafahamika au nitaeleweka. Kuhusu parking, kanuni haiwezi kuwa juu mbele ya juu ya sheria, sheria inatakiwa juu. Baraza hili hili tumepitisha sheria namba 7 ya mwaka 2003 cha kifungu 157 zinamtaka waziri atangaze na zianzishwe, zitangazwe, operate, halafu ndio halmashauri au mamlaka zihusike. Hii haiko sawa kisheria. Nataka kuelimishwa pamoja na wananchi.
Mheshimiwa Waziri. Mheshimiwa Waziri wa sijui upande huu kwanza. Mheshimiwa Waziri.
Mheshimiwa Mwenyekiti, suala hili Jaku, samahani, Mheshimiwa Jaku amekuwa akilizungumza sana, lakini nimfahamishe tu kwamba parking ziko za Mji Mkongwe ambazo hizo zina sheria yake na zinatawaliwa na kanuni ya ada na tozo za mwaka 2026. Parking nyingine zote ndio kwa mujibu wa sheria nambari 7 ya mwaka 2003. Sasa hizi zinasimamiwa na Mji Mkongwe na waziri anayehusika ni waziri anayehusika na Mji Mkongwe. Hasa usichanganye mambo mawili. Ndio ni kwa mujibu wa sheria ya mamlaka ya hifadhi ya Mji Mkongwe namba 4 ya mwaka 2010 na kanuni zake za mwaka 2026 ndio zinazo determine parking katika Mji Mkongwe. Parking nyingine zote ndio kwa mujibu wa sheria ya usafiri barabarani nambari 7 ya mwaka 2003 kifungu hicho cha 157. Lakini pia kuna parking special kifungu 158. Naomba Mheshimiwa Jaku aviangalie vizuri hivyo.
Mheshimiwa Jaku.
Mheshimiwa, sheria kwanza ndio inakuja, ndipo inapokuja kanuni. Mji Mkongwe kwenye hizi kaja juzi tu. Hapa palikuwa pana waziri, baraza hili shahidi, tulisokotana humu ndani, mwisho akaziondoa na alikaa na wanasheria na watendaji wake. Kwa hili haliko sawa. Uzuri pana mtaalamu wa sheria anaweza kutufahamisha kashani mkono, na mimi namheshimu kakaangu huyu.
Mheshimiwa Mwanasheria Mkuu wa Serikali.
Kushukuru sana Mheshimiwa Mwenyekiti, na nimshukuru sana Dr. Khalid pamoja na Waziri Soraga kwa majibu mazuri. Nadhani hichi kilio cha parking cha Mheshimiwa Jaku kimekuwa cha muda mrefu. Tukumbuke katika baraza hili tukufu tulifanya marekebisho ya sheria, tulikuja na sheria ya marekebisho ya sheria mbalimbali, sheria namba 6 ya mwaka 2023. Sheria ile, Mheshimiwa Mwenyekiti, pamoja na mambo mengine, ni kuipa uwezo mamlaka ya uhifadhi wa Mji Mkongwe, mbali na mambo mengine, kusimamia parking. Ukienda kwenye kifungu cha 4D, mbali na hizo open spaces na garden, imeingizwa neno parking. Kwa hiyo ni marekebisho ambayo yamefanywa mwaka 2023. Na kama haitoshi, swala lake ya kwamba hizo ziwe gazetted, Mheshimiwa Khalid amesema kanuni zake za ada na tozo za parking na mambo mengine kwa Mji Mkongwe inatokana na kanuni za mwaka 2026. Kwa hiyo mamlaka haya ni ya Mji Mkongwe na ambayo imetolewa na baraza hili tukufu. Nakushukuru sana Mheshimiwa Mwenyekiti.
Mheshimiwa Jaku, bado na hoja?
Kushindana na mwanasheria, mimi sikusoma, lakini
Basi tunaendelea mheshimiwa.
ngoja na hoja yangu ndogo tu mheshimiwa.
Bado na hoja?
Sheria ile haijafutwa ya kifungu cha 157 cha sheria ya 2003 haijafutwa.
Mheshimiwa Mwanasheria Mkuu kishafafanua hapa.
Ilikuwa ifutwe kwanza mheshimiwa, ile sheria ifutwe kwanza ndipo je hii haijafutwa.
Imefanyiwa marekebisho mheshimiwa, imekuja miscellaneous amendments ziliingia humu.
Ndio hizo ambazo amezifafanua mheshimiwa. Unataka ifutwe vipi?
Ilikuwa ifutwe kwanza ndipo sheria hii ile iko hai bado.
Waheshimiwa, naomba tuendelee. Waheshimiwa, naomba tuendelee. Waheshimiwa, tuendelee.
Kifungu P03.